Mina atakuwa na kazi ya kukiangalia kikosi na kikubwa kuangalia wachezaji atakaowahitaji kuwabakisha kwa ajili ya kuwatumia msimu ujao. Katika kipindi hicho kocha atakabidhiwa mikataba ya wachezaji kwa ajili ya kuipitia. Ni taarifa kutokea pale Jangwani. Haya mambo ya kocha mpya, ujio wa kocha mpya lazima aweze kuweza kupitia mikataba ya baadhi ya wachezaji na kuweza kuwatazama wale ambao ataona anaweza kuendana nao na wale ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi pia, maanake ni kwamba hawataendana na kocha Sebastian Min. Kwa hiyo taarifa ni kwamba kocha akiwasili tu atakabidhiwa mikataba ya wachezaji hao. Sasa ni kina nani wapo ambao wametajwa kwenye taarifa hii moja kwa moja ya kwamba kocha atakapofika hao ndio ambao ataanza nao mikataba ya wachezaji hao ndani ya kikosi cha Yanga. Hapa ndo tumbo joto huwa linaanza. Kuna wale watakaopata nafasi, lakini pia kuna wale ambao watakosa nafasi chini ya kocha mpya, kwa sababu anapokuja mtu mpya anakuja na falsafa zake, anakuja na vitu vyake ambavyo yeye anaviamini, selection na nini. Kwa hiyo tutarajie pia kuweza kuona baadhi ya mabadiliko ambayo yanaweza kuweza kufanyika ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Mambo vipi? Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV, tukiwa bado tupo kwenye siku 21 za maombolezo, lakini kuambie heri ya Pasaka kwa ndugu zangu imani ya Kikristo ambao wanakumbukia ufufuo wa Yesu Kristo yapita miaka 2000. Taarifa ni nyingi na mambo ni mengi ambayo yameendelea kuweza kujitokeza kuchukua nafasi, na mimi ni kazi yangu kuweza kukufahamisha au kuweza kukuletea yale yote ambayo yameweza kujitokeza. Yanga wamepanga sasa kuweza kumkabidhi kocha mkuu mpya wa timu hiyo Mfaransa Sebastian Min faili la wachezaji wote wanaotarajiwa kuweza kumaliza mikataba yao haraka mara baada ya yeye kuweza kuwasili au atakapokuwa ameweza kuweza kuwasili hapa nchini Tanzania. Yaani wale wachezaji ambao mikataba yao inakaribia kuweza kumalizika au mikataba yao itafika ukomo, basi faili itakabidhiwa kwa Sebastian, na wale ambao ataona kwamba bado bado wanatakiwa kuendelea kuweza kubaki, basi itakuwa ni hivyo. Na taarifa nilizonazo ni kwamba kocha huyo mpya muda wowote au siku yoyote kuanzia hivi sasa anatarajiwa kuweza kuwasili nchini tayari kwa ajili ya kujiunga na timu hiyo ambayo ni vinara kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa hivi sasa. Baadhi ya wachezaji wanaomaliza mikataba yao ndani ya Yanga ni pamoja na golikipa Metacha Mnata, lakini pia yuko beki Saidi Juma, namzungumzia Juma Makapu, ni miongoni mwa mchezaji ambao mkataba wake unamalizika, lakini kiungo mshambuliaji Abdul Razaki Fiston pamoja na Faruku Shikalo. Hao ni wachezaji ambao wametajwa kwamba kandarasi zao zinamalizika au mikataba yao ina kwenda ukingoni. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo tunazo ni kwamba kocha huyo mara baada ya atakapokuwa amewasili nchini atasaini mkataba wa haraka na kupewa kupitia mikataba ya wachezaji kabla ya kutoa mapendekezo ya usajili mpya kuelekea msimu ujao. Hiyo ni kawaida kocha mpya anavyokuja. Nimekuambia anakuja na mipango yake, anakuja na falsafa zake. Kwa hiyo pia lazima apeleke mapendekezo kwamba kuna wachezaji labda atakuwa anawahitaji, basi atapeleka mapendekezo na uongozi kuweza kuyafanyia kazi. Mtoa taarifa amenipenyezea, kocha atapewa nafasi ya kuamua wachezaji wa kuacha wenye mikataba na wasiokuwa nayo baada ya kuweza kuangalia kabla ya ligi haijamalizika. Ndio lengo la Yanga kumleta Sebastian Min mapema kwamba ili aweze kuweza kuchuja au kuweza kuangalia, kwa sababu ligi itakuwa bado inaendelea na yeye atakuwa akishuhudia baadhi ya michezo akiwa jukwaani hadi pale msimu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika. Na wameongeza kocha huyo hatakuwa na muda wa mapumziko baada ya ligi kumalizika, kwani ataendelea kukaa na kikosi hicho kwa ajili ya kuendelea na pre-season, michezo ya kuweza kujiandaa na msimu mpya wa 21 22.
Na amenukuliwa mtoa taarifa, uongozi unafanya mawasiliano na kocha ambaye siku yoyote atatua nchini kujiunga na timu, lakini katika kipindi hicho baada ya kutua majukumu yote atakuwa anafanya Mwambusi. Kwa hivi sasa kama ambavyo taarifa ilitolewa toka awali kwamba Mwambusi ni caretaker, yani amekichukua kikosi hadi kocha mpya atakapo kuja, lakini ataanza kazi baada ya msimu kuweza kumalizika. Yeye atakuwa katika sehemu ya ushauri, naendelea kunukuu, kama akiwa anakaa katika benchi, kwani bado hajawajua wachezaji na ligi kwa ujumla, hivyo ngumu kwake kusimamia timu katika ligi na badala yake atakuwa na Mwambusi kwa kipindi hicho. Min atakuwa ana kazi ya kukiangalia kikosi na kikubwa kuangalia wachezaji atakaowahitaji kuwabakisha kwa ajili ya kuwatumia msimu ujao. Katika kipindi hicho kocha atakabidhiwa mikataba ya wachezaji kwa ajili ya kupitia. Amesema pia hilo ndio jambo la msingi na la muhimu ambalo watalifanya mara baada ya Sebastian Min kuweza kuwasili ndani ya kikosi cha Yanga. Anasema ni mapema kuzungumzia hilo jambo japokuwa la usajili katika kipindi hiki, kwani akili za uongozi zote tumezielekeza kwenye ubingwa wa ligi na kombe la FA. Hilo la usajili litakuja baadaye, na isitoshe muda wa usajili bado, ni bora tukasubiria. Muda ukifika tutakuwa katika sehemu nzuri ya kuweza kulizungumzia swala hilo. Ni taarifa kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Faruku Shikalo, Metacha Boniface Mnata, lakini pia Abdul Razaki Fiston, Saidi Juma Makapu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kandarasi zao zinafikia ukingoni au mikataba yao ina malizika, na nimekufahamisha sasa ujio wa kocha mpya ndiye atakayeamua kwamba wabaki au waende kutafuta maisha mapya sehemu nyingine. Big up sana kwa Hassani Ruziga, lakini pia big up sana kwa Munir Ibrahim. Munir Ibrahim, asante kwa ujumbe wako, japokuwa hicho ulichokiandika utakuwa unataka ugomvi na mashabiki wa Simba, mimi simo. Lakini pia big up sana kwa Redneka Tunzo. Redneka Tunzo anasema kwa sasa gari limewaka Yanga, ndivyo ambavyo ameandika. Asante Redneka Tunzo, lakini asante kwa Zarunamo na Jimba, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up nyingine sasa hivi naitoa kwenda kwa Patrick Dominic aka Papli Gwanda pamoja na Raheli Bujul. Maoni yako ni muhimu sana, yaandike na mimi nitapitia kuyafanyia kazi. Unafikiri nani abaki, nani aondoke ndani ya kikosi cha Jangwani?
Kwani shida nini?
Wape salamu.